Akambembeleza, akampa siri ya wapi. Huyo ni rafiki. Unajua rafiki anakung'onga kisogo. Rafiki anakuja, hey, niambie rafiki yangu, unajua mume wangu mimi hanielewi, na anaanza mada yeye kabisa, na unamuona huyu ni rafiki mwema. Tena mnatembea pamoja, mnashare umbea pamoja, kwenye kapu la mama pamoja. Kuna watu wanasema changu chako, amen. Lakini ajenda alionayo yeye ni kwamba akupindue mahali ulipo. Unajua mimi unaanza kujiongea, yani mimi, yani kwanza ni hivi mara ya mwisho kula mchicha kwangu nadhani ni mwaka jana, tena sikumbuki na tarehe. Huku yeye msusa na msababue vimeshamaliza. Sasa rafiki, na unanimenyea hapo kidogo. Chukua na nyanya, mami mume wangu analeta za jumla. Unachukua unampa. Anakokwenda naenda na ajenda ya kwanza. Delila akamwambia, wewe mwanaume, niambie siri, yani pando la baba lililoshinda mataifa. Hivi viumbe, mwanamke ni kiumbe kimoja hatari. Yaani mwanamke ni kiumbe ambacho kiogope, ni sawa na njiti ya kiberiti kuchoma msitu mzima. Mwanamke ana akili kuliko hata zile unazozifikiria wewe unazo. Ndio maana Biblia inasema Yesu akamwambia, nyinyi wanaume ishini na wake zenu. Kwa nini? Akili walizonazo zinamwagika mpaka kupitiliza. Mwanamke akiamua leo namulisha mkojo mume wangu, anaula. Mwanamke akisema leo nipakue kidogo halafu nitemee makamasi nikoroge nimpelekee mume wangu, atakula. Na unakula unasema, leo chakula leo kitamu, leo mume wangu, mke wangu amepika. Kumbe unakula makamasi, unakula mate. Sikiliza. Samsoni, Biblia inasema simba alimchana kama nini? Kama mbuzi. Alipiga mataifa na mataifa kama mtu huyu. Ila yeye akaja kupigwa na kama mwanamke. Nadhani kwa uzito hata kilo 50 akakuwa nazo. Akatobolewa macho. Huyo ni rafiki alimwamini. Akakaa naye, akala naye. Akalala naye kitanda kimoja. Akajifunika shuka moja. Lakini mara ya mwisho ndiye alikuja akamweka usaliti. Akamuuza. Halafu anamaliza na mshituo, wewe wamekuja adui zako. Siri ambayo ndugu zake hawakuwahi kuijua na Samson ilikuwa inajua baba na mama tu, nao waliishi nayo kifuani. Ndugu hawakujua, shangazi hawakujua, wajomba zake hawakujua siri za nguvu ya Samsoni. Lakini Kafilisti kamama, hichi kiumbe ni kibaya kuliko hata tiger unayoijua wewe. Mwanamke ni kiumbe, sikiliza,